بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وأنبياءك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله: الحديث 45 عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنه سمع النبي صلى الله عليه وآله وسلم عام الفتح وهو بمكة يقول: إن الله ورسوله حرم بيع الخمر والميتة والخنزير والأصنام. فقيل: يا رسول الله، أرأيت شحوم الميتة فإنه يطلى بها السفن ويدهن بها الجلود ويستصبح بها الناس. قال: لا، هو حرام. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عند ذلك: قاتل الله اليهود، إن الله حرم عليهم الشحوم فأجملوه ثم باعوه فأكلوا ثمنه. خرجه البخاري ومسلم. Ni hadithi ya 45 katika mwendelezo wa al-Arbaina an-Nawawiyya. Ni kati ya zile hadithi zilizozidishwa kwenye asili ya al-Arbaina an-Nawawiyya, ambapo tulieleza kwamba asili ni hadithi ya 42, lakini baadhi ya wanachuoni, anakusudiwa Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali, ameongeza zikafika mpaka 50 kwa kuzingatia vigezo alivyovizingatia Al-Imam An-Nawawi kwenye hadithi alizozikusudia, naye akaongeza hadithi 8 zinazofanana na hizo 42. Tuifasiri kama ilivyo kawaida, kisha tuje kwenye kipengele cha kusimama kwenye baadhi ya nukta ambazo wanachuoni wamezieleza kwa mapana katika kutoa faida. An Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, inasimuliwa kutoka kwa Jabir mtoto wa Abdullah, radhi za Allah zimfikie yeye pamoja na mzazi wake, annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama 'am al-fath wa huwa bi Makkah yaqul. Jabir ibn Abdullah alimsikia Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi mwaka uliokombolewa mji wa Makka, akiwa Makka, anasema Mtume: inna Allaha wa rasulahu, hakika Allah na mtumewe, harama, ameharamisha, bai'a al-khamri, kuuza pombe, biashara ya pombe, walmaita, na mizoga, walkhinziri, na kuuza nguruwe, walasnami, na ameharamisha Allah biashara ya kuuza masanamu. Faqila, pakasemwa, ya Rasul Allah, araaita shuhuma almaita, ni ipi hukmu, tupe ilmu kuhusiana na mafuta ya mzoga, hukumu yake ikoje? Je, mafuta hayo yanaingia katika hukumu ya uharamu kama ilivyo kuuza katika hali ya kawaida ni haramu? Fa innahu, kwani hakika hayo mafuta ya mzoga, yutla biha sufun, hupakwa kwenye marekebu, wayudhanu biha aljuludu, na hupakwa kwenye ngozi, wayastasbihu biha nnas, na watu hutengenezea mishumaa. Kwa haya matumizi yote, hukumu yake mafuta haya ya mzoga itakuwaje? Qala, bwana Mtume akasema, la, hapana, huwa haram, ni haramu pia. Thumma qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam inda dhalika, kisha baada ya hapo bwana Mtume akasema, qatala Allahu alyahud, Allah waangamize Mayahudi. Inna Allaha harrama alayhim ash-shuhum, hakika Allah subhanahu wa ta'ala aliwaharamishia mafuta yaliyo kwenye mnyama. Faajmaluhu, wao wakayayayusha hayo mafuta. Thumma ba'uhu, kisha wakauza baada ya kuwa wameyayayusha. Faakalu thamanahu, wakala kile kipato kilichotokana na hayo mafuta walioyauza. Kharajahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim fi sahihaihima. Hii ndio hadithi ya 45.
Inazungumzia baadhi ya vitu ambavyo sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imetuharamishia sisi Waislamu kufanya biashara katika vitu hivyo. Lakini tutambue kwamba mlango wa biashara ni mlango ambao kanuni yake kuu ni kwamba kila biashara ni halali. Asli ya kila biashara ni halali kwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Allah amehalalisha biashara na akaharamisha riba. Kwa hiyo al-aslu fi tijara al-hillu, asili katika biashara ni uhalali. Sasa ili itoke kwenye uhalali iende kwenye uharamu, ni kuchupa ile mipaka ambayo imechorwa na sheria, kwamba biashara ikiwa na sura ya namna hii, hiyo ni haramu. Muamala ukienda kwa namna hii, huo ni haramu. Muamala ukifika hatua hii, huo ni haramu. Lakini maduna dhalika, tunarudi katika asli kwamba biashara kama biashara ni halali. Kwa hiyo hadithi hii inazungumzia baadhi ya miamala au baadhi ya biashara ambazo kwa wengine ni biashara, lakini kwa mtazamo wa sheria si biashara. Ndiyo mazungumzo makubwa yaliyomo katika hadithi hii. Ni kawaida kila hadithi tunamzungumzia walau kwa mukhtasari mpokeaji wa hiyo hadithi katika masahaba, kama ndiyo kwanza jina lake linaonekana. Lakini alhamdulillah mpokeaji wa hadithi hii Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma tayari jina lake lilishatangulia kwenye baadhi ya hadithi kwenye kitabu hiki, hivyo hatuhitaji tena kurudia historia yake. Annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Jabir ibn Abdullah alimsikia Mtume alayhi salatu wassalam amal fathi, mwaka ambao unajulikana kuwa ni mwaka wa kukombolewa kwa mji wa Makka, ambao ni mwaka wa 8 min alhijrati an-nabawiyya, yani baada ya Mtume kuhama kutoka Makka akahamia Madina. Alikaa Madina miaka 8. Mwaka wa 8 akaja kuukomboa mji wa Makka, nao ukawa ni mji rasmi wa Kiislamu. Kwa hiyo mwaka huo unajulikana kwa jina la Amul Fathi, mwaka wa kufunguliwa kwa mji wa Makka au kukombolewa kwa mji wa Makka. Ni mwaka wa 8 min alhijrati an-nabawiyya. Na taban kukombolewa kwa mji wa Makka ilikuwa ni nusra kubwa sana kwa Waislamu. Manake mji wa Makka ilikuwa ni kituo nyeti mno, tukizingatia kwamba ndio mji ambao ndani yake kuna Al-Kaaba, sehemu ambayo baadaye Waislamu walikuja kuelekezwa waelekee wapi? Makka. Taban na walianza kuelekea Makka kabla ya kuukomboa mji wa Makka katika sala. Maana mwanzo walikuwa wanaelekea Baitul Maqdis. Yakajiri yaliyojiri, baadaye likaja agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba jamani, basi sasa kuelekea Baitul Maqdis, elekeeni Al-Kaaba Al-Musharrafa. Kwa hiyo ukiangalia historia ya Al-Kaaba kweli ilikuwa inawauma Waislamu, ile nyumba kuendelea kubaki kwenye mikono ya wale ambao si Waislamu. Lakini mji wa Makka ni mji ambao una historia kubwa sana na mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka kupatikana hiyo ibada ambayo inajulikana kuwa ni ibada ya haji kwa namna ambayo tunaitekeleza. Walipita pale kina Nabiullahi Ibrahim, Nabiullahi Ismail na mitume wengine kadhaa wa kadhaa, swala na salamu ziwafikie. Kwa hiyo Waislamu wanatoka Makka wakati wanafanya hijra, bado Al-Kaaba, nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, imetapakaa masanamu. Ushirikina unafanywa katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani Al-Kaaba ndani yake kunafanywa ushirikina, pamewekwa masanamu kabisa. Nyumba ambayo Allah anasema inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubaraka, nyumba ya kwanza iliyowekwa juu ya mgongo wa ardhi kwa ajili ya ibada ni ile ambayo iko Makka, nayo ni Al-Kaaba. Lakini talama mambo yanakwenda yanapenduka, kilifika hicho kipindi washirikina wamejaza masanamu pale, wanamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bwana Mtume miaka 13 yuko Makka, hajaukomboa mji wa Makka wala hajaikomboa Al-Kaaba, kwa sababu alikuwa anaiandaa hiyo jamii ambayo akiikamata Makka ambayo ndani yake kuna Al-Kaaba, watajua ni kwa nini wamepewa huo mji.
Maana yake ni kwamba maandalizi ya watu ni muhimu sana kabla ya maandalizi ya vitu, ili hivyo vitu tukiviandaa tuwe na watu sahihi wa kuvisimamia hivyo vitu. Yani mfano ukiangalia Al-Kaaba jinsi ilivyojengwa, kuna kipande kina ukuta kama vile umeishia kwenye kozi 4-5 hivi, sawa sawa, kimezunguka kidogo kile kipande Al-Kaaba. Kile kipande ni katika Al-Kaaba, lakini cha ajabu mbona kiko vile hakiinuliwi ukuta ukawa uko sawa na hili jengo jingine? Yani tangu zama za Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kile kipande kiko vile vile. Na taban historia yake wakati Makuraish wameivunja Al-Kaaba kabla ya kutumilizwa kwa Mtume, ilikuja mvua, mafuriko kidogo, jengo likashek, wakaona bora wadondoshe wajenge tena upya kabla ya kutumilizwa kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Taban ilikuwa ni nyumba ambayo ina heshima hata kwao, pamoja na ushirikina wanaofanya, lakini walikuwa wanaiheshimu ile nyumba, wanaona ni nyumba ya kuenziwa. Kwa hiyo wakati wanarudia ujenzi wa Al-Kaaba waliamua watumie mali ya halali tu. Kwa hiyo walitumia mali ya halali wakati wanajenga huu ukuta, hela yao ikaishia pale. Wakasema hela tunayo, lakini madamu si ya halali hatuitii kwenye Al-Kaaba. Ikaishia hapo mpaka anatumilizwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, iko vile mpaka anaukomboa mji wa Makka, ukuta uko vile. Akafikiria kulikamilisha lile jengo, lakini hofu yake kubwa ni tafsiri za watu, yani watu watamuelewa kweli? Maana kuna watu wamezaliwa ule ukuta uko vile. Kwa hiyo akamwambia Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, kama sikuchelea watu wako hawa kuhoji na kuto kunielewa, ningeimalizia Al-Kaaba. Lakini hawa ndio sasa Waislamu wabichi hao, waliona Al-Kaaba iko hivi tangu zamani. Leo nikiongezea hapa wanaweza wakahisi sijui nimeongeza jengo au nimebadilisha ramani, wacha ibaki kama ilivyo. Na kwa sera hiyo hiyo ndo Al-Kaaba imeendelea kubaki vile mpaka leo. Na huenda inawezekana kabla ya kuyasema haya maneno, Allahu aalam, lau tungeona Al-Kaaba ule ukuta unainuliwa, labda baadhi yetu pia tungestaajabu, angalia wanataka kuharibu Al-Kaaba bana, tangu zama za Bwana Mtume ilikuwa hivyo. Lakini atakayejenga hakuna makosa, madamu ule ukuta ni sehemu katika Al-Kaaba. Kwa hiyo ala kulli hal, mwaka wa 8 imekombolewa Al-Kaaba, wamekombolewa mji wa Madina, ukawa ni mji rasmi sasa kwamba ni mji wa Waislamu. Na ile hijra wakati watu wanatoka Makka wanakwenda Madina ilikuwa ni lazima, ilikuwa ni lazima. Lakini baada ya kukombolewa kwa mji wa Makka, ule ulazima wa kutoka Makka kwenda Madina ukawa tena haupo. Bado hijra ipo inaendelea, lakini ulazima wa kuhama kutoka Makka kwenda Madina haupo, maana Makka tayari umeshakuwa ni mji wa Kiislamu. Na taban Makka ni mji ambao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa anaupenda sana, na kama sikuamrishwa afanye hijra baada ya kukerwa na kukwazwa na watu wake katika dawa, asingetoka pale, jinsi alivyokuwa anaupenda mji wa Makka. Yani wakati anafanya hijra ameanza kuuacha mji, alisimama sehemu yenye kituta hivi, akageuka nyuma, akaambia Makka, wallahi nakupenda, na kama si watu wangu kunitoa hapa nisingetoka. Makka nakupenda, na kama si watu wangu kunitimua nisingetoka. Taban yeye kafanya hijra baada ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yale mazingira ilibidi aambiwe ahame, maana watu walikuwa wanamkera, hawataki dawa isonge mbele, anafanya kila namna, imeshindikana. Akaambiwa hama baba, toka hapo, nenda wapi? Nenda Madina. Kwa hiyo madamu alikwenda Madina na hajapewa maelekezo ahamie Maka, hakuhama Maka, pamoja na kuwa mji anaupenda. Ilifika wakati wakaufungua ukawa chini ya Waislamu, lakini mitume wa Allah hawafungi safari isipokuwa kwa idhini ya Allah. Yani hawafanyi hijra kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine isipokuwa wanapoelekezwa. Ndio maana Bwana Mtume alayhi salatu wassalam yeye alichelewa sana kuhamia Madina. Kuna masahaba wengi walitangulia, yeye alikuwa anasubiri idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba sasa Muhammad anze safari. Kwa hiyo ndio maana ilipokuja idhini akamfuata Abu Bakar Siddiq wakati wa mchana, akamwambia Abu Bakar, nimepewa ruhusa na Allah nihame. Abu Bakar akasema, suhbata ya Rasulullah, naomba nisuhubiane na wewe katika hii safari. Bwana Mtume akamkubalia. Kwa hiyo kama Allah angemuidhinisha kwamba sasa toka Madina rudi Maka, ingerudi, na kama ingekuwa ni khiari yake pia ingefanya hivyo, maana mji wa Maka alikuwa anaupenda.
Lakini amri ya Allah subhanahu wa ta'ala haijamuelekeza afanye hivyo. Kwa hiyo kwa mitume ilikuwa ni kosa. Na mimi nimejisikia sikai tena Arusha, naenda zangu Musoma. Hamna hicho kitu. Ili uhamie Musoma ni lazima uambiwe nenda Musoma. Lakini sasa hivi mtu anaweza akaamua tu hapa, awe shekhe atakavyokuwa, kwamba Arusha mmenikera mno, mimi nahamia zangu Tabora huko, wala hakuna aya itakayoteremka kwamba rudi Arusha. Au wengine wapo wataendelea. Ndio maana Nabiullah Yunus alayhi salatu wassalam alipowakimbia watu wake kabla ya amri ya Allah, kilichomkuta kilikuwa ni funzo. Amefanya da'wa, amefanya da'wa, watu wamekuwa wagumu, akaona hawa sio watu tena, jamani mimi naondoka, lakini nyinyi mtaadhibiwa. Akapanda kwenye safina. Si mnajua kilichomkuta? Kwa nini kateseka yale mateso? Kwa sababu kuna sehemu amekanyaga katiba ya Allah subhanahu wa ta'ala, yakamkuta yale yaliyomkuta. Na pia imekuwa ndio sababu watu wa Nabiullah Yunus kuiona adhabu, alafu Allah akawasamehe. Maana siku zote Allah akishaidhinisha adhabu ije, hiyo inawahusu. Fanyeni mtakavyofanya, madamu milango ya adhabu imeshafunguliwa inawadondokea. Lakini watu wa Yunus waliona kabisa adhabu, wakamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akaondolea adhabu kwa kuwa wanaofa hawa walikimbiwa na mtume wao, kama si hili wengekiona cha mtema kuni. Ala kulli hal, Jabir ibn Abdullah alimsikia Mtume alayhi salatu wasalam ama al-fathi, mwaka wa kukombolewa kwa mji wa Makka ambao ni mwaka wa 8. Wa huwa bi Makka, tena anayazungumza haya akiwa ndani ya Makka hiyo hiyo, mwaka wa kukombolewa mji wa Makka akiwa bado yuko ndani ya Makka aliyasema haya maneno. Na taban kayasema haya maneno kwa munasaba, kwa sababu ni mwaka ambao watu waliingia katika Uislamu makundi kwa makundi. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa, fathu Makka, wanasema baadhi ya wanachuoni ndicho kilichokusudiwa. Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Sababu bwana Mtume baada ya kuukomboa mji wa Makka, manake kwa Waarabu yeye ndio super power sasa, inabidi watu wamnyenyekee, hakuna namna. Kwa hiyo likapatikana kundi kubwa la watu au makundi kadhaa yakaingia katika Uislamu, na alitangaza amani kwamba jamani, atakayeslimu hatumfanyi kitu, atakayeingia kwenye Al-Kaaba hatumfanyi kitu, atakayeingia kwenye nyumba ya Abu Sufyani huyo yuko salama. Kwa hiyo watu wakaslimu makundi kwa makundi. Hawa walioslimu kuna mabiashara ya ajabu ajabu walikuwa wanayafanya. Bwana Mtume akatumia hiyo fursa kuwanasihi, na katika yale aliyowanasihi ni haya yafuatayo. Analihutubia taifa, hotuba ya kiongozi. Inna Allaha wa rasulahu, akawaambia hakika Allah na mtume wake, harama, ameharamisha. Yani maana yake hakika Allah ameharamisha na mtume ameharamisha. Sababu maneno ya mtume pia ni wahi. Akisema hiki ni haramu ni haramu. Usiulize aya iko wapi, maneno ya mtume yanatosha. Akisema hiki lazima, lazima. Sababu yeye haelekezi isipokuwa kwa maelekezo yanayopewa na Allah. Kwa hiyo maelekezo ya Allah yanaweza kuja ndani ya Qur'an au kupitia sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yani mfano zakatul fitr ipo kwenye aya gani? Hakuna zakatul fitr, imetajwa tu zaka ya kawaida, labda uitumbukize humo kwa mabavu. Lakini kwenye hadithi ya Abdullah ibn Umar imekuja wazi, faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatal fitri, Bwana Mtume amefaradhisha, Mtume mwenyewe amefaradhisha zakatal fitr. Na taban alichokifaradhisha Mtume ndio hicho hicho kinachotakiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah, hakika Allah, wa rasulahu, na mtumewe, harama, ameharamisha. Na harama ni fi'lu madhi, kitendo kilichofanywa na mtendaji mmoja. Na hapa akatajwa Allah na akatajwa mtume. Kwa hiyo aloharamisha nani? Ndio maana tukasema maana yake inna Allah, hakika Allah, harama, ameharamisha, wa rasulahu, na mtume wake, harama, pia ameharamisha. Nini kimeharamishwa? Bai'a al-khamri, kuuza pombe. Wengine wasema tembo. Kuuza pombe. Hakuna biashara ya pombe jamani. Na inapozungumzwa pombe tunamzungumzia ummul khabaithi, mama wa maovu. Maana katika majina ya pombe inaitwa ummul khabaith. Kuna Kuna mambo mtu anaweza kushindwa kuyafanya, lakini akishapiga mtungi yanakuwa mepesi. Wahuni wanajua kwamba kama kuna mtu kamkera alafu anamstahi, anamnuia tu, anakwenda kumpigia vitu ili akija anamchamba, maana ule uso wa haya unakuwa tena haupo. Anaweza akampigia moshi au anaweza akampigia vitu laini vile. Alkhamru, pombe. Taban Allah kaiharamisha pombe na madhara ya pombe yanajulikana, lakini hii ni kuonyesha kwamba vitu vyote tulivyoharamishwa na Allah vina madhara na sisi. Na katika madhara ya wazi ya pombe, inadhuru akili ya mnywaji. Na pombe imeitwa pombe katika lugha ya Kiarabu kwa maana al-khamr, kwa sababu inafinika akili. Yaani mlevi akili yake inakuwa sio ile ile aliyokuwa nayo kabla ya kulewa. Na katika vitu ambavyo katika Uislamu vimepewa kipaumbele kwenye kutunzwa viko vitano, lakini ni pamoja na nini? Na akili. Ndio maana pombe imeharamishwa, vilevi vyote vimeharamishwa, mihadarati imeharamishwa. Kwa nini? Kwa sababu inakwenda kugusa na kuathiri akili, na hii akili ni muhimu sana, maana ndiyo kitu pekee kinachokutenganisha wewe na wanyama wengine wasiokuwa wewe. Wewe umepewa akili kwa matumizi ya ziada. Mbuzi, kondoo, ngamia hawana akili mfano wa akili yako. Wale wanauelewa tu wa kujua yale mahitaji yao ya msingi, lakini wewe mwanadamu ni zaidi ya hapo. Kwa hiyo pombe imeharamishwa, na uharamu wa pombe katika kuiuza au kununua wala hakuna shaka. Na zimekuja aya nyingi ndani ya Qur'an zikieleza bayana kwamba pombe ni katika vitu vilivyoharamishwa. Taban hata Bwana Mtume anazungumza kuuza. Sawa sawa. Taban kuuza pombe ni haramu na kunywa pombe pia ni haramu. Na tunatambua historia ya kuharamishwa pombe na aya jinsi zilivyokuwa zinateremka. Kwa hiyo hakuna shaka juu ya uharamu wa pombe. Taban pombe ni kile kinacholevya, kiwe kingi au kidogo. Na kilevi ni haramu sawaan mnywaji atalewa ama hatalewa, madamu sifa ya hicho kinywaji ni kulewesha. Inawezekana mnywaji anachelewa kulewa mpaka akate lita 5 ndo anaanza kusikia kizunguzungu. Hawezi akasema mimi nikipiga moja niko fit, kwa hiyo acha nipige moja. Si inaelewesha hii? Hata kama ukinywa kidogo wewe haikuleweshi. Ma askara kathiruhu faqaliluhu haram, maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kile ambacho kikiwa kingi kinalewesha, hata kikiwa kidogo kinabaki kuwa ni haram. Wa kullu muskirin haram, na kile kinacholewesha ni haram. Taban pombe sasa hivi imepewa majina mengi mazuri mazuri, wala asma la tughayyiru alhaqa'iq, lakini majina hayabadilishi uhalisia. Itabaki kuwa ni pombe hata kama itapewa majina mazuri, itawekwa kwenye vifungashio vizuri vya heshima, madamu ni pombe fahuwa haram. Pombe za zamani zilikuwa zinatengenezwa sana sana kwa shairi, zinatengenezwa kwa zabibu, zinatengenezwa kwa tende. Lakini sasa hivi dunia imepanuka, kuna vitu vingi vya kutengenezea pombe, mpaka ndizi inatengenezewa pombe, kuna madafu haya yanatengenezewa pombe, inaitwa pombe ya mnazi. Kwa hiyo chochote ambacho kitatengenezewa pombe, hata kama hakikuwa kinatumika zama hizo kutengeneza pombe, maadamu ila ya kulewesha ipo, hicho kitaitwa pombe na kitakuwa ni haramu. Kwa hiyo Allah ameharamisha kuuza tembo, walmaita, na kuuza mizoga. Taban mzoga unachukua moja kati ya picha tatu. Tunapozungumza mzoga, tunazungumza mnyama aliyekufa bila ya kuchinjwa, ni mzoga huo. Tunapozungumza mzoga, tunakumsudia pia mnyama aliyechinjwa lakini si uchinjaji wa kisheria, mfano kunyonga. Sawa sawa, Waswahili wenyewe wanasema kibudu. Tunapozungumza mzoga, vile vile tunazungumza mnyama ambaye kachinjwa kisheria lakini haliwi kisheria. Yani kachinjwa kisheria Lakini sheria hairuhusu kula huyo mnyama. Huyu pia ni mzoga. Mfano punda, punda mkaa wa mtaani, kachinjwa kabisa, kalazwa, kaelekezwa kibla kama watu wanavyofanya, bismillahi Allahu akbar, akachinjwa vizuri, sawa sawa, itafaa kumla huyu? Huyu ni mzoga tu, hata kama akachinjwa. Kwa nini? Kwa sababu kuchinjwa kwake hakuhalalishi kuliwa kwake. Kwa hiyo hizi ni picha tatu takriban, zote zinaingia katika hii maana ya mzoga, yule mnyama ambaye asili yake ni halali lakini kafa bila ya kuchinjwa. Natembea njiani huko ukakutana na kibudu cha digidigi, muda mrefu hujawahi kula digidigi, ukaona hii mboga itakufaa, hujui kachinjwa na nani wala haonekani kama kachinjwa, kajifia tu, haramu. Au yule ambaye amechinjwa uchinjwaji usiokuwa wa kisheria, labda mnyama akapigwa dafrau, kagongwa, akafa kabla ya kuwahiwa kwa yale maumivu ya ndani kwa ndani, akifa huyu pia anakuwa ni haramu. Kwa hiyo na aina ya tatu ni hii tuliyomalizia, ni yule mnyama ambaye amechinjwa kisheria lakini si halali kumla kisheria. Kwa hiyo wanyama wa aina hii wanaochukua picha hizi, hawa wanaitwa almaita, mzoga. Tumeharamishiwa kuwala kama ambavyo tumeharamishiwa kuwauza, sawa sawa. Na hadithi inazungumzia kuuza, maana hukumu ya kuliwa tayari inajulikana. Japo katika mzoga au katika maiti kuna maiti wa aina mbili tumehalalishiwa kuwala. Maana tunapozungumza maita, maiti au mzoga, mara nyingi neno mzoga linatumika kwa yule maiti ambaye mnyama aliyekufa ashaanza kuvunda na kutoa harufu, watu ndio wanasema mzoga. Lakini tunachokusudia ni kibudu au nyamafu au lugha nyingine yoyote. Katika wanyama waliokufa kisha ikawa ni halali kuwala ni wa aina mbili, kama nao watakuwa wanaitwa wanyama japo wanaitwa maita: samaki na nini, panzi, nzige, senene, ndio familia hiyo hiyo. Kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, uhillat lana maitatani as-samaku waljarad, tumehalalishiwa nyamafu za aina mbili, samaki na nzige na familia ya hao nzige. Aliwahi kuulizwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, inna narkabu al-bahra wa nahmilu ma'ana al-qalil min al-ma' afanatawaddu bima'i al-bahri, sisi tunasafiri kwa njia ya bahari na maji safi tunayobeba ni machache sana, tukiyatawadhia tutateswa na kiu. Kwa hiyo tunaweza kutawadha kwa maji ya chumvi ya bahari. Akasema huwa tahuru mauhu alhillu maitatuhu, maji ya chumvi ni maji safi, unaweza kutawadhia, lakini kilichokufa pia katika viumbe vya huko ni halali. Hapa anakusudia samaki, na samaki hachinjwi, alaysa kadhalika? Hata kama utamtoa umemvua, bado anacheza cheza, huwezi ukamweka chini, bismillahi Allahu akbar, wamkatia wapi? Kwa hiyo asili yake mpaka afe ndo aliwa. Sawa sawa sawa, anatakufa kwenye kikangio au atakufa kwenye mtungo. Kwa hiyo hawa ni aina mbili ya almaita ambayo tumehalalishiwa shar'an, as-samaku wa aljarad. Aidan katika vitu vilivyoharamishwa kuuza, walkhinziri, na nyama au na nguruwe. Tumeharamishiwa vile vile kufanya biashara ya kuuza nguruwe. Nguruwe hauzwi, kama ambavyo nguruwe ni haramu nyama yake kuliwa. Hurrimat alaykumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri, mmehalalishiwa kula mizoga, damu na nyama ya nguruwe. Na uharamu wa nguruwe taban uko wazi ndani ya Qur'an kwa aya niliyosoma, lakini kwenye mfano wa hadithi kama hizi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na nguruwe ni mnyama ambaye hajawahi kuhalalishwa kuliwa katika hali ya kawaida katika sheria za mitume wote, si Isa, si Musa wala Ibrahim. Kwa nini? Kwa sababu ni mnyama ambaye ni mchafu, kama ambavyo tabia yake ni chafu. Katika tabia za nguruwe, Wanasema nguruwe hana wivu. Kwa hiyo wala nguruwe nao pia hawana wivu. Naam. Na sijui wanaohalalisha kitimoto wengine wakiwa ni watu ambao wanasema wana dini, sijui ni kwa mafundisho gani, sababu hakuna vitabu vya dini vinavyoharamisha kula au vinavyohalalisha kula nguruwe katika hali ya kawaida. Hakuna dini hiyo, kwa kuwa nguruwe ni mnyama mbaya, ni mnyama mchafu. Allah anamjua kamuumba kwa hikma gani, lakini hajamuumba ili awe kitoweo katika hali ya kawaida kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi tunavyomtambua nguruwe jamani, kwa sura yake tu ukimwona, ni moyo wa mstaarabu huo unakataa kwamba huyu anaweza kuliwa, lakini kula yake, jinsi anavyokula katika mazingira yake, nasalullah assalama. Na madaktari kila uchao wanazidi kuthibitisha kwamba nyama ya nguruwe si salama kwa afya ya binadamu. Juzi juzi nafikiri kulikuwa na daktari fulani alizungumza, katika yale aliyozungumza alitaja pia mambo ya nguruwe kwamba kula nyama ya nguruwe kuna madhara 1, 2, 3, 4, 5. Sasa sheria ilishakataza zamani na imekataza kwa yale madhara yaliyomo kwenye huyo mnyama na huenda kwa mengine ambayo bado hatujabaini. Tutosheki kwamba kiti moto ni haramu. Na sijui yeni hili jina kiti moto limeanzia wapi kwa walaji? Maana ukiangalia tu jina linatosha kuwa ni haramu. Kiti moto, kiti moto. Ijapokuwa wanaokula mara nyingine wanakula kwa ukaidi kama vile wanataka yani watuvimbie sisi Waislamu kwamba mnasema haram na tunaila. Kuleni, mtakwenda kukiona cha mtema kuni, mtakwenda kukalia hicho kiti cha moto fi nari jahannam, iyadhan billah. Qala wal asnami, na Allah pia ameharamisha kuuza masanamu. Kuuza masanamu. Kuna watu Waislamu biashara zao ndio hizo, wanachonga wenyewe, wanasema vinyago. Vinyago ndio masanamu yenyewe sasa. Kwa hiyo hakuna biashara ya kuuza vinyago. Mtu anaweza kuta ana store nzima vinyago tu, kwambia vinalipa, watalii wanapenda sana. Kachonga sijui simba, kachonga sijui kitu gani, kachonga dubwa shahili, kachonga dubwa shalile, na wengine kwenye ofisi zao kwa hiari zao. Ukiingia kaweka pale kisanamu cha tiger, huyu kaweka kisanamu cha simba, huyu kaweka sijui dubwa gani. Eh bana, kulikoni? Mimi na enjoy tu kuwa na vitu kama hivi. Aslan biashara ya namna hiyo ni haramu, na kuweka hivyo vitu katika majumba yetu na makazi yetu pia ni haram. Na kama kuna sura ambazo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam aliziharamisha, number 1 ni hizo sura au viumbe hai vya kuchonga. Mtu kachonga binadamu, kachonga mnyama, sijui kachonga kitu gani, ni haramu kufanya hivyo. Lakini madamu hadithi inazungumzia biashara, ni haramu kufanya biashara ya kuuza masanamu, ya kuuza vinyago na mfano wake. Inaonekana hizi ni biashara ambazo zilikuwa zimeenea sana kwa watu wa Makka labda kabla ya kuslimu, maana pombe ilikuwa inanywiwa kweli kweli. Mpaka Waislamu walipofanya hijra kwenda Madina, pombe ilikuwa haijaharamishwa jamani. Watu walikuwa wanapiga mtungi, wanapelekwa mdogo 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 mdogo, mpaka ikafika wakati wakaambiwa pombe tena basi. Ile siku aya ya kuharamisha pombe inateremka, mitaro ya mji wa Madina ilikuwa inatiririka pombe tu hivi. Kwa hiyo ilikuwa inapendwa kweli kweli. Kwa hiyo katazo limekuja mahala pake. Lakini almaita pia, nyamafu, vibudu, watu walikuwa wanakula tu, hawana miko. Almutaraddiya, an-natiha, almawqudha, mnyama kaanguka kafa, watu wanakula. Kapigwa dafrau kafa, kapigwa na mwenzake pembe kafa, watu wanakula. Wakaambia hapana, almaita ni haramu. Nyama ya nguruwe pia inaonekana ilikuwa inaliwa, ikaharamishwa, na biashara ya masanamu ilikuwepo pia ikaharamishwa. Kwa hiyo haramu wa vitu hivi uko wazi katika kufanyia biashara. Haifai biashara ya kuuza pombe, haifai biashara ya kuuza mizoga. Watu wa mabucha mpo? Maana kuna watu wanapenda mteremko.
Takutana ng'ombe huko kafa, hachinjwi kwenye machinjio, lakini watu wanacheza michezo, inapigwa pale dili, anatoka tunaletewa kwenye bucha. Ng'ombe labda kawaida anauzwa 700,000, yeye kauziwa kibudu wiki 200,000. Anaona mteremko, leo nitapata faida, si mchezo. Mnatulisha haramu. Inawezekana tusijue, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hicho mlichokichuma kwenye hiyo nyama mliouza chote ni cha haramu. Masahaba hili wamelielewa ridwanullahi ta'ala alaihim. Faqila, pakasemwa sasa, msemaji hajulikani na wala sio muhimu kumjua, maana kilichosemwa ndiyo muhimu, ila tunachojua ni mmoja katika masahaba. Faqila, pakasemwa, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah. Huu ni wito waliokuwa wanamuita bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na ni wito ambao ndani yake una adabu, kumuita bwana mtume kwa heshima yake, kwa hadhi yake, kwa nafasi yake, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah. Na hii ni adabu ambayo Allah aliwafunza masahaba bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Aliwaambia ndani ya Qur'an, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha. Katika maana ya hii aya, msifanye wito wa mtume mnapomuita kama vile wito mnaoitana nyinyi kwa nyinyi, Muhammad, Abdalla, nani, Juma. Hapana. Kwa hiyo msimuite ya Muhammad, bali muiteni kwa zile sifa alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, Rasulullah, mtume wa Allah. Ya Rasulullah, akauliza muulizaji, ewe mtume wa Allah, araita shuhum almaita, unaonaje kuhusiana na mafuta ya huo mzoga? Sasa shuhum ni yale mafuta yaliyo ndani ya mnyama, labda yameshikana na nyama yake au mifupa yake au mfano wa hivyo. Kuna wanyama unakuta mashaallah, yani ukichinja nyama ina mafuta. Kwa hiyo shuhumu yanakusudiwa mafuta yale ya ndani yale. Araaita shuhuma almaita, unasemaje? Hebu tupe ilmu kuhusiana na mafuta ya mzoga. Kweli mtu ana gombe lake lilikuwa limejaa mafuta, limekufa. Na hawa jamaa mafuta walikuwa na kazi nayo, kazi zenyewe ni hizi zilizotajwa. Fa innahu, haya mafuta haya, yutla biha sufun, hupakwa kwenye marekebu, kwenye majahazi. Wavuvi wanalijua hilo. Chombo kikitembea sana kwenye maji, inafika wakati kinaingia mwani, kinashika mwani, inakuwa ni sababu ya kufyonza ile mbao, inafyonza maji, unyevunyevu ule unaingia, na ikiendelea hivyo mwisho wa siku inaoza baada ya kuanza kutoboka toboka. Kwa hiyo mpaka sasa wanavyofanya wavuvi, baada ya muda chombo kinapandishwa juu, kinapigwa msasa kwa nje, alafu kuna mafuta yenyewe wanapaka. Kwa hiyo hawa jamaa walikuwa wanatumia mafuta ya aina hiyo. Wakamwambia, ya Rasulullah, hawa wanyama wanaokufa tunatoa yale mafuta, watu wanapaka kwenye majahazi yao. Wayudhanu biha aljulud, lakini pia yanapakwa kwenye ngozi, zile ngozi zinazosafishwa, adabu. Watumiaji wa ngozi wanajua, mnyama anachunwa, ile ngozi inaambwa, inanyoshwa hivi, wanasafisha kwa namna zao, lakini baadaye wanapaka mafuta ili ngozi ilainike. Kwa hiyo yudhanu biha aljulud haikusudii kwamba ngozi za kwenye mwili wa binadamu, ni zile ngozi za wanyama ambazo zinaandaliwa kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Wayastasbihu biha nnas, lakini watu pia hutengeneza mishumaa kwa haya mafuta. Mishumaa hii tunayoiona hii imewekwa kinyuzi katikati, yanayayushwa yale mafuta, yanatiwa kwenye sehemu, ikikauka ikitoka hivi ni mshumaa, watu wanawasha. Wayastasbihu biha nnas, na watu wanatumia kama taa hayo mafuta. Unasemaje hapa? Tunaweza kunufaika na hili? Hili swali lina vitu viwili. Inawezekana hawa wanauliza kunufaika na hayo mafuta au kuyauza mafuta yenyewe, maana yake sidili eh? Inawezekana kweli huyu mnyama tusimuuze, lakini tukamchuna tukatoa yale mafuta alafu tukauza, maana yana matumizi muhimu sana. Unasemaje ya Rasulullah? Na haya yaliyoulizwa kuhusiana na almaita yanaweza yakajichomoza kwenye kila kitu kilichoharamishwa.
Ukisema pombe, mtu anaweza kuambia pombe, lakini mara nyingine ina faida, inatumika kwenye hivi na hivi, inakuwaje kwa manufaa kama hayo? Yaani ninayemuuzia haendi kulewa yeye, labda anatumia kama mtego kwa ajili ya kuwatega ndege wakinywa ile pombe walewe, alafu waweze kuwakamata kwa namna rahisi. Lakini pia kwenye nguruwe kwa ajili ya maabara tunakwenda kuangalia nini. Masanamu pia linaweza likaja swali kama hilo. Kwa hiyo hawa wameuliza kuhusiana na mzoga, mafuta yake yale yapakwa kwenye safina, pakwa kwenye ngozi zilizosafishwa, lakini vile vile watu wanatengeneza mishumaa. Kwa hiyo swali linawezekana wanakusudia moja kati ya vitu viwili, inafaa kunufaika hata bila ya kuuza, labda ni mnyama wako. Lakini vile vile swali inawezekana wanakusudia kwamba inafaa kuyatoa haya alafu kuyauza. Qala, Bwana Mtume akasema la, hapana, huwa haram, hiyo ni haramu tu. Kwa hiyo hapa haramu ni kitu gani? Wanachuoni wakakhtalifiana, wakasema baadhi yao, kwa sababu hapa anazungumzia biashara, anachokusudia huwa haramun bai'uhu, kuuza hayo mafuta kwa ajili ya hayo matumizi ni haramu. Kuuza hayo mafuta kwa ajili ya hayo matumizi na matumizi mengine ni haramu, lakini kuyatumia hayo mafuta kwa ajili ya hayo matumizi si haramu. Inawezekana jawabu likawa linakusudiwa pale pale kwenye kuuza, kwamba kuuza ni haramu, lakini kutumia hayo mafuta si haramu. Kwa sababu mara nyingi tunapoambiwa tumeharamishiwa nguruwe, kikubwa kinachokusudiwa huwa ni kula. Mmeharamishiwa mzoga, kubwa linalokusudiwa huwa ni kula. Sasa haya mengine tofauti na kula, ya Rasulullah, tunaweza tukanufaika nayo? Jibu inawezekana likawa linagusa huko kwamba haram, haramu kuuza, lakini kunufaika na mafuta ya mizoga laisa fi dhalika bas. Wengine wakasema hapana, yanaingia yote, haram bai'uhu walintifa'u bihi, ni haramu kuuza, ni haramu pia kutumia kwa manufaa mengine kama haya yaliyotajwa. Iwe itakavyokuwa, tukibaki katika njia kuu, hivi ni vitu ambavyo haviuzwi, hata kama tutachukua kauli ya wanachuoni waliosema inafaa kunufaika na hivi vitu, lakini havifanywi kama biashara. Hakuna biashara namna hiyo. Yaani una mzoga wako umekufa, amekuja mtu labda anahitajia hayo mafuta, mpe bure. Hivi vitu haviuzwi. Mfano wake pia kuna kitimoto, ametokea mtu anahitajia sana, ndio yuko katika ile hali ya al-itrar, anakaribia kufa, mbele yake ni kitimoto tu, sheria imemfungulia mlango wa kula, sawa sawa. Labda amekutana na wewe una namna ya kufika kwenye kitimoto, pia hutakiwi kumuuzia, hutakiwi kumuuzia. Kwa mfano, sijui utakuwa unamilikije kitimoto, lakini kama unamiliki nguruwe hutakiwi kumuuzia, hatujui kwa sababu gani. Lakini pia upande wa pili, huyu mwenye hali ngumu hatakiwi kununua. Hapa linakuja swali sasa, ndio ukakuta huyo wa kuuza amekuta kitimoto inauzwa na yeye hali yake tete, hatakiwi kununua, anafanyaje pale? Hata akitoa hela hanunui, anajikomboa pale, sababu hiyo biashara ni haramu. Lakini madamu hakuna namna zaidi ya kutoa hela, anatoa hela, na anayepata dhambi ni yule aliyepokea hela, na huyu anayetoa hela anatoa kwa sababu hakuwa na namna zaidi ya kutumia hela, lakini aslan hakutakiwa kuuziwa. Kwa hiyo hata huyu ambaye labda anakwenda kutumia hiyo nyama ya nguruwe au nguruwe mwenyewe kwa ajili ya vipimo vya kimaabara, kama atakuwa na dharura hiyo, huyu pia hauziwi. Na kama atamkosa nguruwe, hatampata isipokuwa kwa namna ya kununua, atatoa hela, lakini hiyo haitwi biashara. Aliyepokea hela anapata madhambi, aliyotoa hela hapati, kwa sababu hakuwa na namna zaidi ya kupata hicho ambacho ana dharura ya kukipata, lakini namna pekee ni kutoa hela. Tunaelewana jamani? Mfano katika vitu vilivyoharamishwa na hapa havijatajwa ni biashara ya kuuza mbwa. Hiyo biashara ni haramu. Hakuna biashara ya kuuza mbwa, hata mbwa wa ulinzi hawauzwi.
Sasa unajiuliza unampataje na wewe unamhitajia? Kama hakuna namna ya kumpata mpaka umnunue, utamnunua. Lakini hii haitwi biashara. Sawa sawa? Sababu hiyo biashara huwa haikamiliki. Lakini madamu mpaka utoe hela ndio umpate, utatoa hela, aliyepokea hela ndiye anayepata madhambi. Tunaelewana jamani? Bwana Mtume amekataza thamani ya kiruka njia na thamani ya mbwa na thamani ya hijama. Hijama yani vitu ambavyo havitolewi hela na hela yake ni haramu. Yani mwanamke kazi yake kujiuza, kile kipato chake ni haramu. Mtu kazi yake ni biashara ya mbwa, kile kipato ni haramu. Mtu mwingine kazi yake ni kuwafanyia watu hijama, kile kipato pia kina mushkila. Lakini hapa kwenye hijama wanachuoni wameeleza, kwa sababu hijama asili yake inafaa na ni sunna kufanya hijama, na Bwana Mtume alishafanyiwa hijama akampa masrufu yule mtu aliyemfanyia hijama. Lakini tunaambiwa thamanul hijama nayo pia ni haramu. Wanasema wanachuoni, wallahu aalam, alichokikusudia Mtume ni mtu kuto kufanya hijama kuwa ndiyo biashara yake anayoitegemea. Sawa sawa, sababu si kazi kama kazi ya kuitegemea, ni huduma ambayo inatakiwa itolewe kati ya huduma nyingine. Kwa hiyo kataja huu haramu kuonyesha kipato cha hijama si kipato ambacho kinatakiwa kipewe kipaumbele, kuonyesha kama vile sio mali safi sana, lakini haijafika katika daraja la uharamu, kwa sababu kufanya hijama inafaa katika tiba za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Masanamu taban haifai kuuza na haifai kununua, na wanasema kama itakuwa kuna sehemu kunauzwa masanamu, hakuna namna ya kuyafikia kwa ajili ya kuyavunja kama alivyofanya Ibrahim alayhi salatu wassalam, tunaweza kuyatolea thamani ili yaingie mikononi mwetu, alafu tuyavunje vunje. Kwa hiyo mtu anaweza kulikomboa sanamu kwa lengo hilo, au akachukua sanamu ili aliharibu na yale material yalitumika kutengenezea sanamu akatumia kutengeneza vitu vingine. Tujalie labda kuna sanamu la mbao, mbao nzuri kabisa, umeitafuta hiyo mbao umeikosa isipokuwa kwenye sanamu. Sawa sawa, unalikomboa lile sanamu, unalivunja vunja, hiyo mbao unatumia kwenye vitu vingine, au chuma au material yoyote. Kuna watu masanamu yao wameyapamba, yana dhahabu, yana vitu gani, ukasikia sanamu lauzwa. Kwa hiyo unalinunua, unakwenda kulibanja, unachukua kile cha maana kilichopo kwenye hilo sanamu. Kwa hiyo Bwana Mtume amesema haram, bi maana haram kufanya biashara ya kuuza hivi vitu, na kama mtu atahitajia basi apewe bure. Taban mnyama anayekufa hata yule ambaye kumla ni halali. Mnyama anayekufa hata yule ambaye kumla ni halali katika hali ya kawaida, madamu amekufa kibudu, huyo ni haramu. Achilia mbali yule ambaye asili yake ni haramu kama nguruwe. Tunamzungumzia pia mnyama ambaye asili yake ni halali kama mbuzi, kondoo na mfano wake. Huyu akifa bila kuchinjwa kwa namna moja kati ya hizo namna tatu tulizozitaja, naye pia anakuwa ni haramu kuliwa. Lakini kuna kitu kimoja sheria imeruhusu, ngozi yake tunaweza kumchuna, baada dhalika ile ngozi tukaisafisha, wasafishaji wa ngozi wanajua, tukaitumia katika matumizi ambayo tunaweza kutumia. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam siku moja aliona watu wanamburuza mnyama amekufa, akawaambia kwa nini mnafanya hivyo? Akasema kibudu huyu. Akawaambia mnaweza kunufaika kwa ngozi yake. Kwa hiyo kwa kibudu katika hali ya kawaida, kile ambacho asili yake ni mnyama halali akichinjwa, akifa kibudu, tunaweza kumchuna ngozi yake alafu tukaisafisha tukaitumia kama tunahitajia katika yale matumizi ambayo watu wa ngozi wanayajua matumizi hayo. Thumma qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam inda dhalika, kisha baada ya hapo Mtume akasema, kwa hili swali aliloulizwa akatoa tahadhari, sababu inaonekana ni kama vile watu wanatafuta namna, mtu kaharamishiwa hivi anapita hivi, anaambiwa labda mfano nyama ya mnyama fulani ikipikwa ni haramu, anasema ikikaangwa je?
Kwa hiyo hili swali ni kama vile linatengeneza uelewa wa namna hiyo. Bwana Mtume akatumia lugha ngumu kidogo kuwakanya kwa mfano, lakini thumma qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inda dhalika, hapo Bwana Mtume akasema qatala Allahu alyahud, Allah amewalaani, amewaangamiza Mayahudi au awaangamize Mayahudi. Taban wapo walioangamizwa, lakini pia ni dua ya kuwaombea waendelee kuangamizwa kama watarudia haya matatizo. Wana nini Mayahudi? Inna Allaha harrama alaihim shuhum, Allah aliwahi kuwaharamishia hayo mafuta. Anasema Allah ndani ya Qur'an, wa ala alladhina hadu harramna kulla dhi dhufur wa min albaqari walghanami harramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat dhuhuruhuma aw alhawaya au ma ikhtalata bi'adhm dhalika jazainahum bibaghihim wa inna lasadiqun. Mayahudi, wa ala alladhina hadu, Mayahudi haramna kulla dhi dhufur, tumewaharamishia kila kilichokuwa na kucha, yani mpaka wale wanyama wa halali wale jamaa waliharamishiwa. Wa min albaqari walghanami, na katika ng'ombe, mbuzi na kondoo, haramna alaihim shuhumahuma, tuliwaharamishia mafuta. Katika kondoo na mbuzi mpaka mafuta yale ya ndani kwao ilikuwa ni haramu, ambayo katika asli ukimchinja kila kitu mle ndani kinachoitwa nyama na kilichoshikana na nyama ni halali, lakini hawa watu waliharamishiwa. Illa ma hamalat dhuhuruhuma, isipokuwa labda yale mafuta yaliyo kwenye mgongo, au alhawaya, au yale yaliyo kwenye utumbo, au makhtalata bi'azmi, au mafuta yaliyochanganyika na mfupa, kuyatoa inakuwa ni muhali. Lakini mengine ya kwenye tumbo na mfano wake wanatakiwa wayatoe kabla ya kula nyama. Lakini kwa nini? Dhalika jazainahum bibaghihim, tuliwaharamishia hivi vitu kwa sababu ya ukaidi wao waliokuwa nao. Kwa ilikuwa kila wakileta ukaidi wanaharamishiwa hiki, wanaharamishiwa kile, na wao walikuwa wakaidi kweli. Kwa hiyo Allah aliwaharamishia ashuhum. Kilichotokea nini? Bwana Mtume anaeleza hapa, qatala Allahu alyahuda, Allah amewaangamiza na awaangamize Mayahudi. Inna Allaha harrama alaihim shuhum, Allah aliwaharamishia mafuta kama tulivyosoma kwenye hii aya. Faajmaluhu, wakayayayusha. Kwa hiyo wakawa wanatoa yale mafuta wanayatia kwenye sufuria, kwenye moto, yanayayuka. Thumma ba'uhu, maana yakiyayuka sio shuhum tena, yataendelea, yataitwa zaiti, yani mafuta ya kawaida. Kwa hiyo shuhum ni mafuta yaliyoganda, yale ambayo yako kwenye mnyama. Kwa hiyo walikuwa wanayatoa, wanayayayusha, yanatoka kwenye jina shuhum, yanakuwa ni zaiti, yanakuwa ni mafuta. Alafu hawayatumii, maana yanaweza akaganda hata yakiyayushwa. Thumma ba'uhu, alafu wanayauza kabla hayajaganda. Faakalu thamanahu, alafu wanakula kile kipato. Yani wanamletea janja Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akawalaani. Taban Mayahudi ni watu wa hila kweli kweli. Huu ni mfano mmoja anautaja Mtume, lakini kuna hila nyingi tumeelezewa walizowahi kuzifanya. Wale walioharamishiwa kuvua siku ya Jumamosi pia walikuwa Mayahudi, eh? Si mnakumbuka walifanya nini? Eti walitaka kumzunguka Allah, wanaweka mitego baharini, malema yale siku ya Ijumaa kwa ajili ya samaki wa Jumamosi. Alafu Jumamosi wala hawaendi baharini, taenda zao kwenye ibada zao, watakuja Jumapili. Lakini madamu waliacha mitego, wakija samaki wameingia, basi wanavuna samaki wao, maisha yanaendelea. Watu wa kheri wakaambia, jamani, huu ni ujanja mnafanya. Sema, kwa nani kenda baharini Jumamosi? Sema hakuna alienda baharini, lakini samaki si samaki wa Jumamosi, hatujavua, lakini tulichoharamishiwa ni kutokuvua siku ya Jumamosi. Na wao kweli mitego yao ilikuwa lengo wavue samaki wa Jumamosi. Maana Jumamosi mtihani aliyokuwa Allah amewapa, kama alivyotuambia ndani ya Qur'an, samaki walikuwa hivi mpaka maji madogo, yani ni samaki vinarukaruka hivi, mikizi wa akhawatiha. Kwa hiyo walikuwa wanatamanishwa, na ndivyo mitihani ilivyo. Mara nyingi vitu tulivyoharamishiwa tunaviona katika jicho la kutamanisha. Ndio maana ya mtihani hasa. Na wenyewe wanasema kile kilichoharamishwa kina ladha ya pekee. Kwa hiyo ukiweza kuizuia nafsi yako, maana yake wewe umeufaulu huo Mtihani. Na yule ambaye anaacha haramu ile hali anaweza kuifanya, huyu kweli ndiye aliacha. Lakini anayeacha haramu kwa kuwa hakupata namna ya kuifikia, huyu kashindwa tu, lakini hajaacha. Tujalie leo mtu tunamwomba Allah afya, hana macho, kipofu, mimi mcha Mungu bana, siangalii wanawake wasionuhusu. Utawaangalia na nini wakati macho huna? Yule mwenye macho sasa, kama kweli hawaangalii, tutasema huyu kafaulu mtihani. Kwa hiyo alipomfanyia Allah hila, wayamkuruna wayamkurullah, wanamfanyia hila Allah na Allah anawalipa malipo sawa na hila zao. Kilichowatokea nini? Allah akawageuza kuwa manyani na matumbili. Yaani wanasema wanachuoni kuna hikma kugeuzwa wakawa wanyama wa aina ile, kwa sababu tumbili, nyani, ni mnyama katika wanyama anafanana sana na binadamu, lakini sio binadamu. Kama ambavyo ujanja unafanana sana na ukweli, lakini sio ukweli. Jazaan wifaqa. Kwa hiyo wao walikuwa wanajifanya kweli, kumbe waongo. Allah akawabadilisha katika mnyama ambaye anafanana na binadamu lakini sio binadamu. Jazaan wifaqa. Faqulna lahum kunu qiradatan khasiin. Kwa hiyo Bwana Mtume kayasema haya katika mlango wa tahadhari kwamba jamani, mmeharamishiwa liwe jambo ni haramu kwa ukamilifu wake. Msije mkaangalia namna mnapita hivi mnapita huku, ili mradi tu mpate ule uhalali. Hila ni katika madhambi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayapendi, na mara nyingi adhabu yake huwa haichelewi kama ilivyowatokea ashabu as-sabt. Haya hila yapo katika jamii zetu na maisha yetu ya kila siku. Watu wanafanya kila namna ya halali yawe ya haramu na ya haramu yawe ya halali. Kila mtu anavutia kwenye maslahi yake. Leo hamuoni kesi kwenye ndoa, inawezekana huyu akikueleza unapata picha tofauti, ukielezwa na mwingine unapata picha tofauti. Watu kwenye ndoa moja, unakutana na mke anakupa picha, unaona mume kakosea. Unakutana na mume anakupa picha, unasema mke kakosea. Ina maana kuna mmoja lazima anapindisha sheria, mtu mzima lakini anadanganya kweupe. Kama wote wangekuwa wa kweli, mashtaka yao yangefanana. Kinachotafutwa nini? Kila mmoja yule ambaye yuko kwenye makosa anafanya hila ili hukumu imtetee yeye, imnusuru yeye. Inawezekana, lakini mwisho wako utakuwa mbaya. Ndio maana kuna kisa kimoja nakirudia, sijui mara ya 9 au ya ngapi. Kuna bwana mmoja alimwacha mkewe talaka tatu. Na tunajua baada ya talaka tatu ukimtaka tena huyo mke masharti yake ni magumu, mpaka aolewe na mwanamme mwingine. Sio aolewe tu, wafanye na tendo la ndoa. Yaani limewekwa sharti la kidhalili sana, ili mwanamme uwe na break wakati unakwenda kutoa talaka. Umepewa hizi tatu, lakini za kuchezea ni hizi mbili, kama hii lugha itakuwa ya sawa, ijapokuwa hakuna mchezo katika talaka. Yaani talaka zako hasa ni hizi mbili, ukishatoa ya tatu umeumia. Yaani umetoa ya tatu alafu bado unamtaka huyo mwanamke, unaambiwa hapana, mpaka kipite kidume kingine. Yaani katika hali ya kawaida ukiwa na mke wako ndani ya ndoa alafu ukisikia akatembea na mwanamume mwingine, pana usalama hapo? Lakini ukimwacha talaka tatu, naambiwa bana, sharti lazima huyu aolewe na mtu mwingine, alafu wakutane, bi maana wafanye tendo la ndoa. Hatta tadhuqa usailatahu wa yadhuqa usailataha, mpaka wakutane. Sasa bwana alimwacha mkewe talaka tatu. Ndio akili inarudi kwa baadaye, nimemwacha tatu itakuwaje? Lakini ngoja, siwezi kosa namna kwa mashekhe, ngoja nende tu. Kamueleza shekhe wa kwanza, 1 2 3 4 5. Shekhe akamwambia hamna, mpaka olewe na mwanamume mwingine. Awe shekhe hamna kitu. Akaenda kwa mwingine, kapita pita kwa mashehe kadhaa, akakutana na mmoja. Mama shehe pia wako tofauti bana. Akamwambia wewe unatakaje kwani? Nikuhalalishie au nikuharamishie? Akamwambia halalisha shekhe. Basi akamtafutia fatwa kwamba inawezekana hizi talaka mbili za kwanza ulizitoa kwa mkupuo, kwa hiyo inakuwa ni talaka moja ile. Hii ya tatu hii ni ya pili, wewe kamrudie tu, hamna shida. Kwa hiyo bwana ukupewa hii fatwa, akarudi kwa wale mashekhe waliomkatalia, sema angalia, niliwaambia hamna kitu. Shekhe fulani bwana, nimekwenda kule kanipa fatwa kitu imenyoka hivi.
Elimu bahari. Wakaambia ndio elimu bahari, ndio maana unazama sasa. Na haya yapo au hayapo? Mtu anaona ameshatoa talaka mpaka zimeisha, lakini anaangalia namna shekhe, lakini ile talaka ya kwanza anakurudisha kwenye talaka ya kwanza. Yani unajua nilikuwa na hasira sana. Sasa hivi talaka, mtu akiwa na hasira ni talaka kweli? Yeye ndio unakuja kuulizia leo. Kwa nini usiulizie kipindi hicho ukiwa na hasira? Alafu nani aliyokuambia kwamba talaka inatolewa mtu akiwa na furaha? Kwanza mke wangu njoo leo bana, surprise. Umemletea pale chipsi kuku. Yaani wewe mnacheka talaka yako. Hii itakuwa sio talaka, maana wewe utakuwa kichaa. Siku zote mtu anayetoa talaka taban sio hasira ya kupitiliza, lakini kuna vitu tayari vimeshamkera, anaona huyu mke hafai tena kuwa mke. Kwa hiyo hii dhambi ya hila, mtu unajua kwamba hiki kitu ni haramu na hapa nilipofikia tayari siruhusiwi, lakini unaangalia namna, unapita hivi unapita vile, ili mradi upate mtu akwambie naam, ili ufanye hiyo haramu. Hii ni hila. Inawezekana utakayemuuliza kwa namna utakavyomtengenezea swali atakwambia halali, lakini wewe unajua jinsi gani ulivyotengeneza swali, je, ni la sawa au sio la sawa? Na Allah subhanahu wa ta'ala jinsi asivyotaka hila kwenye hii ndoa, mtu ambaye amemwacha mkewe talaka tatu akaharamisha kitu kingine kinaitwa at-tahlil. Maana watu wanafanya hivyo, lakini ni haramu. Tahlil manake nikahu tahlili, mtu kamwacha mkewe hizo talaka tatu, lakini bado amtaka, aenda kodisha mwanamme amuoe mke tena kwa mkataba, wewe utakaa naye wiki hizi alafu umwache ili awe halali kwangu. Hila hiyo, ndoa hiyo pia ni haramu. Hiyo ndoa ni haramu. Kama wewe mwanamme umenunuliwa ili ukaoe mke awe halali kwa huyu wa kwanza, wewe ni maluuni. Na huyu mwanamme aliyehonga pia naye ni mal'un. Laana Allahu almuhallila walmuhallal lah, anayehalalisha na anayehalalishiwa wote wameingia kwenye laana. Lakini ukipata fursa, kwa maana gani? Mtu kamwacha mkewe talaka tatu akakufata, hujawahi kuoa maskini, hali yako ilikuwa tete, mahari huna, e bana, mke wangu ule nimemwacha, takupa mahari na kodi hata ya miezi 6. Anakuwezesha huyo, chukua mahari, chukua kodi, kaoe, usiache. Maana hizi huwa zinaga ushahidi hizi kwamba nilimtuma wapi, na haya yanatokea. Lakini ala kulli hal, iwe itakavyokuwa, haifai kushirikiana katika kulihalalisha hili, hapo inakuwa tumeingia katika madhambi. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alitahadharisha ili watu yale walioharamishiwa wasiwafanyie hila wakayafikia katika njia ambayo wenyewe wanaona wako sawa, kumbe wamekosea. Ukija katika biashara, na hitimisha na ili muda umetaraddad sana, yani na dakika 20 saizi, hakika tumevuka mstari mwekundu, lakini mtania radhi. Ukija katika biashara, katika watu ambao ni hodari zama hizi kutengeneza biashara katika muonekano wa halali alafu ni haramu, ni watu wa mabenki. Kuna mfanyakazi wa benki hapa? Hata kama yupo sidhani kama atasema. Hawa watu wa benki yani wanastahili hongera kwenye hilo. Kama ingekuwa ni jambo la kheri tungewapa pongezi. Hizo benki ambazo wanasema wanatoa miamala ya Kiislamu, ukifuatilia yani Uislamu na hiyo miamala ni vitu viwili tofauti kabisa. Na kinachotokea wallahu aalam, ile bodi ya sheria, mashekhe ambao wanaidhinisha hiyo miamala, mara nyingi unakuta wao ule muamala wanauwekea utaratibu wa Uislamu kamili, kwamba ili ufanye huu muamala 1 2 3 4 5, wote wanadondoka saini, alafu unaletwa huku kwa watekelezaji. Hapo ndio figisu figisu zinapoanzia. Na ukiwauliza kwamba muamala mashekhe walikaa, unatajiwa profesa mmoja, shekhe fulani, shekhe fulani, shekhe fulani, ambao tunawaheshimu, lakini kiuhalisia walichosema hao mashekhe na kinachofanyika ni vitu viwili tofauti. Yani mfano katika miamala iliyopo mabenki kuna muamala unaitwa mudharaba. Mudharaba takriban wanaingia wateja wote sawa sawa, lakini hatujui mudharaba inaendaje.
Hawa wenye saving account takriban wote wameingia mudharaba. Ina maana wanaweka hela zao benki. Hakuna hela ambayo utaweka benki alafu ilale pale, inafanyiwa kazi, si ndio? Hela ya benki inazunguka. Papa wewe umeweka kwenye saving account, unaona tu unakatwa kwa ajili ya matunzo, sasa fresh, hamna shida. Lakini hiyo hela kweli inakaa pale, inakwenda kufanya biashara. Umeafikiana na nani hela yako ikafanya biashara? Na ni biashara gani? Alafu kwa malipo gani? Benki nimekupa kama wadia, unitunzie hii hela. Kweli je, unaitunza kweli? Kwa maana huitumii. Taban benki taban iko tofauti tofauti na mtu mmoja mmoja. Kwa mimi ukinipa amana natakiwa niitunze, lakini utunzaji wa benki ni pamoja na kuzalisha. Kama inazalisha, mwenye mali pia anatakiwa apate faida na apate hasara ikitokea. Sawa sawa. Taban kuna aina ya upataji kweli ni kupata, lakini haingii katika riba, sababu sura ya mudharaba, mimi natoa mtaji, wewe unafanya kazi. Eh bana, milioni 5 hii hapa. Kazi gani? Ninauza chips. Okay? Kwa hiyo mimi yangu hela yako kazi. Lakini tunaafikiana labda mahesabu yetu kila mwezi. Tunagawana faida na hasara nusu bin nusu. Kwa mfano, tumeenda tumepata faida milioni 1 mfano baada ya mwezi. Tumeafikiana nusu kwa nusu. Wachukua 500,000 nachukua 500,000. Tumeenda imeshuka faida tumepata 100,000. Anachukua 50,000 anachukua 50,000 wa hakadha. Mtanimia radhi, muda umeenda sana, nashindwa kuendelea hapa nilipofikia. An Jabir ibn Abdullah annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 'am al-fath wa huwa bi Makkah yaqul. Jabir ibn Abdullah alimsikia bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam mwaka wa kufungua mji wa Makka, akiwa ndani ya Makka anasema haya maneno: Inna Allaha wa rasulahu harrama bai'a al-khamri, Allah na mtumewe ameharamisha biashara ya pombe, wal maita, na biashara ya mizoga, wal khinziri, na biashara ya nguruwe, wal asnam, na biashara ya masanamu. Faqila, pakasemwa, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, araaita shuhum al-maita, tueleze, tupe ilmu kuhusiana na mafuta ya mizoga. Fa innahu yutla biha sufun, ni mafuta yanayotumika kupaka marekebu, safina, majahazi. Wayudhanu biha aljulud, na yanapakwa kwenye ngozi za wanyama kwa ajili ya kuzilainisha baada ya kuzisafisha. Wayastasbihu biha an-nas, na watu hutengeneza taa. Qala la, bwana mtume akasema huwa haram, hapana, kuuza ni haram. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inda dhalika, kisha hapo mtume akasema qatala Allahu alyahud, Allah amewaangamiza na awaangamize Mayahudi. Inna Allah harrama alaihim shuhum, Allah aliwaharamishia mafuta ya wanyama. Faajmaluhu, wakayayayusha. Thumma ba'uhu, kisha wakauza. Faakalu thamanahu, wakala thamani yake. Kharajahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari pamoja na al-Imam Muslim. Taban kwenye biashara ilikuwa kuna mifano mingi ya kuweza kutoa katika ile miamala halisi ya zama hizi, lakini muda umetuacha. Haya machache yawe yanatosha kwa leo. Tunamuomba Allah subhanahu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.